Na familia zilizowapoteza jamaa wao wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 zinatoa wito wa usaidizi wa kifedha kugharamia mazishi. Familia hizo pia zimeitaka serikali kuharakisha shughuli ya uchunguzi wa maiti ili ziweze kuwazika jamaa wao haraka iwezekanavyo na kwa njia inayostahili. Hayo yanajiri huku Wakenya wengi wakijitokeza kutoa damu kwenye kampeni ya utoaji damu kote nchini kama dhihirisho la uzalendo kwa wahanga wa maandamano dhidi ya matozo mapya ya ushuru.
Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, kaunti ya Nairobi,
Mtoto wangu.
zinajaribu kujiliwaza kufuatia vifo vya wapendwa wao ambao maisha yao yalikatizwa katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mnamo Jumanne. Familia ya Ibrahim Kamau mwenye umri wa miaka 19 inasubiri uchunguzi wa maiti ili iweze kumzika kabla ya mwisho wa siku kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Kwa sababu tumekuwa hapa jana na pia leo tumekuja hapa, na tungeomba tu sana, sababu sisi ni Waislamu, tunaomba tupewe tuaende ajipumzikie.
Hata hivyo, familia nyingine zitalazimika kusubiri kwa muda zaidi huku zikitoa wito wa msaada wa kifedha kugharamia mazishi.
Ni kijana yangu mimi nisomesha mpaka form 4 nikamtafutia kazi, kufanya kazi mwezi mmoja akakuja maandamano. Sasa mimi naomba hiyo msimamie hiyo juu gharama sina pesa, mimi ni hasura.
Wakenya wamekuwa wakikusanya pesa kupitia mitandao ya kijamii kugharamia bili za hospitali na mazishi ya wahanga wa maandamano.
Hoping that Kenyans venye wamechanga, we should be able to stand with the family because hii si msiba wao peke yao.
Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu. Tangu Jumanne, hospitali hiyo imepokea wagonjwa 169 huku 91 wakiwa tayari wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Katika hospitali hiyo, zoezi la kutoa damu pia linaendelea. Shughuli hiyo imevutia idadi kubwa ya vijana ambao wanasema wanatoa damu kama dhihirisho la uzalendo kwa waathiriwa wa maandamano.
I've already donated my blood and I'm very sure my blood is going to help the people who had been injured during the protest. The reason as to why I came to donate is because I want to save the life of people.
I came here today to stand with my fellow comrades who are outside protesting for our rights. Was donate my blood for anyone who needed it, and I'm very sorry for anyone who lost a family member.
Last time I donated blood was when I was in high school. It's something which has occurred to me that I should do something to help those who have been injured.
Zoezi hilo pia linaendelea katika maeneo mengine ya nchi hadi siku ya Jumapili. Kufikia sasa, painti 2,000 za damu zimekusanywa tangu Jumatatu kote nchini. Vijana waliojitokeza hapa kutoa damu wanaelezea matumaini kwamba hatua hii itasaidia katika kuokoa maisha na sio leo tu ila katika siku za usoni. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Nairobi.